Ule Mchungaji Mlai, lakini pia na mzee wa kanisa na mtumishi wa Mungu aliyeratibu na kusimamia safari hii na maono haya ya wao kuwepo hapa, Mheshimiwa ndugu yetu Freeman Aikaeli Mbowe. Nisikie makofi mengi kwa ajili yao, na ninaomba wasimame mahali walipo ile timu kutoka Machame wakati mchungaji akifika hapa mbele na ili aweze kuwatambulisha. Naomba ndugu yetu Freeman Mbowe pamoja na mchungaji wafike mbele, na hiyo timu mje nyuma ya mchungaji, tasimama hapa mbele ili mchungaji aweze kuwatambulisha. Naomba tuwapokee kwa mazito matatu, nayo ni asante sana. Mheshimiwa mchungaji na mzee Mbowe, tafadhali naomba msogee pale kwenye kisemeo pale. Tafadhali, nyie mtakuwepo pale kwa ajili ya kuzungumza, na ndio maana niliacha hiyo wazi nikaja hapa mbele. Thank you. Karibu sana Mheshimiwa mchungaji.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema kila wakati. Mheshimiwa Mchungaji Daktari Eliona Kimaro na watumishi wengine wote wa usharika huu na timu ya viongozi wa vijana wanaoongoza ibada ya leo na washarika wote na wageni mbalimbali, sisi tunachukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa kibali na neema hii kubwa aliyotupa kuwepo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasema mchungaji na wote kwa ujumla wenu, Mungu awabariki katika jina la Yesu. Naitwa Mchungaji Rodrick Obadia Mlai, mchungaji kiongozi wa usharika wa Nshara. Nimefika na timu hii, nitaomba nisitambulishe mmoja mmoja kwa sababu ya muda. Tuna timu ya wenyeji waliotupokea, naomba tu wapunge mikono. Wale wa hapa Dar es Salaam waliotupokea na kuratibu zoezi hili ndio hao, wakiongozwa na Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Labda kuna mzee kiongozi, tuna parishwe kwa usharika, wazee wa usharika, viongozi wa vijana na watumishi wengine wa kwaya na mpiga picha wetu. Tumefika tangia Alhamisi asubuhi mapema kabisa na tukapata neema yenye baraka zote za uongozi wa dayosisi hii na ile ya kaskazini kutembelea usharika wa Boko, kutembelea usharika wa Mbezi Beach. Jana tulikuwa Kimara, lakini juzi tulikuwa hapa na leo tunahitimisha. Bwana asifiwe. Basi niombe kumkaribisha Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe aendeleze machache kidogo kwa kuzingatia muda.
Bwana Yesu apewe sifa. Sio Kijitonyama anayojua. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo kidogo inafanana na Kijitonyama. Baba mchungaji kiongozi Dr. Eliona Kimaro na viongozi wengine wote wa kiroho wa nafasi mbalimbali walioko katika hafla hii, wapendwa wa Kristo wenzetu ambao mmeweza kushiriki physically katika ibada ya leo, na wapendwa wa Kristo wenzetu wote ambao wanatufuatilizia mubashara kupitia mitandao mbalimbali ya kimatangazo, Bwana Yesu apewe sifa. Mchungaji kwanza ameshaniambia nizingatie muda, na mimi huwa na tabia ya kuheshimu.
Niseme tu kwamba tumefarijika kuwa sehemu ya usharika wa Kijitonyama. Tumekuja kwenye ziara ya kujifunza na tunapenda kukiri kwamba tumejifunza mengi, tena mengi yaliyo mema na mazuri. Ubinadamu ni pamoja na kutambua kazi njema inayofanywa na wengine. Usharika wa Kijitonyama na sharika nyingine kadhaa za Mashariki na Pwani, Dayosisi ya Mashariki na Pwani, zimeweka mifumo na viwango vya kimataifa katika kuendesha ibada zake, na sisi wengine tunawiwa kuyaiga yale mazuri tunayoyaona ili kazi ya Bwana ikatekelezwe kwa viwango vya kujidai vya kimataifa. Hongereni sana. Sisi kule Dayosisi ya Kaskazini, usharika wa Nshara Machame, tunapanga na sisi kuwaigaiga kidogo, japo tunapata wasiwasi kweli kama ngoma hii tutaiweza. Maana Mzee Kimaro, viwango vyenu vinatisha, lakini tunajua kwa mikono yenu, baraka zenu na uwezo wa Mungu yote yanawezekana ndani ya mapenzi ya Mungu. Tumewakaribisha Mchungaji Kimaro na Mchungaji Matsai kuja katika usharika wetu tarehe 28, 29 na 30 mwezi wa 11 kutuongoza katika ibada maalum ya maombi, ibada maalum ya kuwanyanyua vijana wetu, kongamano maalum la siku tatu la kupeleka nguvu ya Kijitonyama Machame, Kilimanjaro, Dayosisi ya Kaskazini. Kwa hiyo katika ujio huo na ugeni huo vile vile tutawakaribisha tarehe 28 mwezi wa 12 tutakapozindua rasmi jengo letu la ibada, ambapo tunamshukuru sana Mungu ameshampa kibali Baba Askofu Malasusa pamoja na askofu mwenyeji Dr. Frederick Onaeli Shaw kuja kushiriki na sisi katika uzinduzi wa kanisa hili ambalo linaonekana sasa mbele ya screen. Bado linaonekana halijakaa vizuri, lakini tukikutana mwezi wa 12 mtaendelea kuona picha zetu tunamna ambavyo na sisi tunapambana kuwaiga watu wa Kijitonyama, wa Kimara, wa Mbezi Beach na wa Boko. Kwa hiyo ndugu zangu, asanteni sana kwa mapokezi mazuri. Hakika msafara wetu kwa siku tatu nne hizi, na hakika wameongeza kama robo kilo hivi, kwa sababu tumekula kuanzia breakfast, lunch, dinner, mpaka tunajiuliza hivi hawa ndugu zetu wakija Machame tutawakirimu na nini? Wanatutisha kweli kweli, lakini yote ni kwa ajili ya mema ya Bwana Mungu. Kwa hiyo Baba Mchungaji Kimaro, asante sana. Umewiwa baraka kwa wengi. Wakristo wanakuhitaji, sio tu Kijitonyama, tunakuhitaji Machame, tunakuhitaji Kilimanjaro, tunakuhitaji Mwanza, tunakuhitaji Marekani, tunakuhitaji Malaysia. Tunakuja kwako si kwa sababu tu tunajipendekeza, tunakuja kwako kwa sababu tunathamini na tunaheshimu kazi njema wewe na wenzako wote mnaoifanya katika dayosisi yenu, na sisi hatuoni aibu kuiga yale yote mazuri ambayo tunayaona. Nawapongeza sana sana washarika na Wakristo wenzangu. Mnafanya mambo ambayo ni very inspirational. Tunapokuja hapa, tunapoangalia mnavyofanya, na mwangalia mchungaji wangu mzee, unaona shughuli hizo? Sasa utuangalie alafu tukafanye kweli. Kwa Bwana Mungu awabariki sana na mkae kwa amani ya Bwana. Asanteni sana kwa ukarimu wenu. Hakika tumefarijika na hakika tumeuona mkono wa Bwana katika kazi yenu na katika kazi zetu wote. Mungu awabariki sana. Asanteni.
Sana ninamshukuru Mungu sana na napokea kwa moyo wa shukrani salamu zote. Mheshimiwa Mbowe, Mungu akubariki sana. Asante kwa mawazo haya ya msingi ya ninyi kuwa na ziara hapa.
Na sisi tumejifunza na kupokea mengi kutoka kwenu. Tunaendelea kuwakaribisha kuwa pamoja nasi siku hii ya leo. Baada ya hapa tutakuwa na kikao kati ya viongozi wa usharika, wazee wa kanisa na kamati hii kwa ajili ya kubadilishana mawazo, na baadaye tutaungana katika ibada ya kujawa na mbingu, ibada ya mbingu kujawa na sifa, na baadaye saa 3:30 tutafunga pamoja, na ndipo tutakapowaruhusu kurudi kule Consolata Mission ambako wameshukia kwa malazi.